Samia Suluhu Hassan, naongea na wewe. Achana na nchi yetu. Rudi Zanzibar. Rudi Zanzibar. Rudi Zanzibar. Hapo Tanzania tunahitaji kutafuta mgombea wa hapo hapo Dar es Salaam. Wa hapo hapo Tanzania. Sio kutoka Zanzibar. Hatukutaki. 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 Tunataka mgombea anayetoka hapo hapo hapo. Mimi sisemi kwamba atoke Chadema, atoke ni CCR, atoke nini, lakini vyama vingine vitengenezwe. Vije vijaribu kuja kutukomboa jamani. Vyama vingine vitengenezwe vije kutukomboa. Hii nchi imebakwa. Tumeshaingizwa kwenye shimo la taka na Kikwete. Kikwete ndo dereva na ndo rais, mjue sasa hivi. Yaani toka Samia yuko madarakani, rais ambaye yuko pale madarakani ni Kikwete na familia yake. Na familia ya nani, ya Samia. Hatutaki demokrasi imeiua, tunataka demokrasi rudi kama kawaida. Na vyama vifanye, narudia tena, vifanye mkutano wao kama kawaida. Hatuwezi tukawa na nyie peke yenu siku zote muongoze nyie kina nani? Tanzania haina wasomi wawili. Tanzania haina familia Kikwete tu na Samia tu. Kwamba ndio wako pale tu pale, hapana, ndio wasomi. Tanzania tuko zaidi ya milioni 60. Itimizi na wasomi wengi. Kwa nini msiache vyama vingine vikawa vinafanya mikutano? Na pia kitu kingine, mambo ya uchaguzi, no reform. Mimi uchaguzi nataka ufanyike, kamera ziwekwe, ziwe zinaonyeshwa live, watu wanachagua live. Mtu anadumbukiza, anatumbukiza, mahesabu ya kula yaonyeshwe live. Watu wote wanaona. Hakuna, najua live, hakuna mwana CCM hata mmoja atakayepita, hata huyu. Hakuna mwana CCM akuweza kupita matokeo yakitokewa yakiwekwa live. Tunaona uchaguzi hata mmoja. I'm telling you. Hayupo. Hizo figisu figisu zenu tumeshazichoka. Sasa hivi tunachotaka ni live, kila kitu kuwekwe live. Mmeshatufanya sisi wajinga. Sasa ujinga hatuko miaka 70. Hii tuko 2025. 2025. Bado tu mnaendelea kutufanya wajinga. Mpaka miaka gani? Tumewachoka kwa herufi kubwa CCM. Mkibadilisha, mkiweka vitu vinaonyesha na live kila kitu, tutawafikiria. Kila kitu meko matokeo live, kila kitu live. Labda katika CCM atapita mmoja au wawili. Vyama vingine najua ndio vitakavyoshika madaraka. Na kitu kingine, acheni kumtesa mtoto wa watu. Ana familia, Lissu ana familia. Samia Lissu ana familia. Kikwete Lissu ana familia. Mwacheni yule baba. Watanzania tunampenda. Milioni 60 tunampenda. Milioni 10 ndio wanapenda nyie. Milioni 60 tunampenda. Msitufanyie hivyo. Tuna nyie. Kumara mama yenu. Samia amekaa pale kama sanamu. Yaani ameweka sanamu, yani ameweka kama lisanamu fulani hivi. Lakini issue yote kila kitu ni Kikwete. Kawekwa kama sanamu Samia. Kawekwa kama sanamu kwamba we hivi ndio maana Kikwete anatuma huku, nani bwana mume anatuma huku, mume anatuma huku, ndio rais yule. Sasa hatutaki. Acheni watu wengine waongoze nchi. Tanzania tuna wasomi wengi, sio nyie tu. Tuna wasomi wengi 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 ambao wanawapinga wote, mmewachakachua. Kikwete na Samia ambao wanawapinga wote kwenye CCM wote mmewachakachua. Mmechagua wale wote tu ambao wanawapenda nyie. Alafu mkajifanya kwamba tunafanya vikao, fulani achaguliwe, fulani apitishwe, wakati majina ameshapitisha muda mrefu. Uo ujambazi wenu acheni, uo ufirauni acheni. Tanzania tuna wasomi wengi. Watanzania wasomi sio Samia tu, sio Kikwete tu, sio mke wako tu yule malaya mbovu Salima Kikwete. Yaani Salima na wewe huna hata akili ukamwambia mume wako kwamba tunatosheka.
Unakosa kile kuambia mmeko kwamba tutosheke jamani, kama ni hichi tumeitafuna vya kutosha. Sio ndio mkalime, mna mashamba karibia heka milioni bilioni heka mnayo. Kwa nini msiende mkalima mkatulia? Wasomi ni wengi, ni wenyewe washike nchi, waongoze nchi. Sio mpaka nyewe tu mtaongoza mpaka lini? Mpaka kwamba Yesu anakuja. CCM hamuongozi mpaka Yesu anashuka, tutaki. Achaneni nchi na vyama vingine viongoze nchi. Tumeshawachoka, tuwataki. Kikojozi Samia uache umarana kutomba tomba na Kikwete. Na Samia na wewe nani Salima, unajua ndio kama anatombana Kikwete na Samia. Acheni umalaya wenu kuweka Ikulu malaya kumakunuka na mborokunuka.
Haki, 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 haki kwanza, haki kwanza, ndipo ije amani. Haki kwanza, haki kwanza, ndipo ije amani. Amani ikija na vikipatikana vyote, haki, amani, itakuja kitu kinachoitwa upendo kwenye taifa. Reforms, reforms ni ibada ndani ya taifa letu la Tanzania. Reforms ni ibada ndani ya taifa letu la Tanzania. Iheshimiwe, iheshimiwe, iheshimiwe. Reforms ndio itasababisha tukome kuainishwa kuwa taifa la wajinga. Reform itasababisha kuainisha tukome kuitwa maskini. Reforms itasababisha tusiwe na migogoro kama Kongo. Reforms itasababisha tuwe na maelewano kama sisi sote ni wadamu moja wa Tanzania. Reforms itahakikisha na kuainisha tunapata haki zetu zote za kimsingi. Reforms itapelekea tupate uhakika wa kutibiwa matibabu hata kama ni bure. Kwani kuna tabu gani? Kuna tabu gani tukiteua hata migodi minne mitano kama ya Geita huko, Mbeya huko, wapi na wapi huko, fedha yake yote ikaenda kwenye upande wa afya? Sisi sote tutapata kunufaika kama Watanzania. Reforms, reforms, reforms ndiyo njia kuu ya sisi kuishi kwa furaha. Reforms itasababisha hata watoto kutupwa wanapozaliwa na tupo majalalani au kwenye matundu ya vyoo kwa ugumu wa maisha itapotea. Reforms itasababisha mara nyingine hata kujinyonga kwa ugumu wa maisha kutapotea. Reforms itasababisha mara nyingine hata ndoa kuwa imara, maanake watu watakuwa wanachukuana kwa furaha ya kweli na mapenzi ya kweli ndani ya mioyo yao kwa dhati, na wakaishi kwenye familia yao na wakazaa watoto wakiwa na uhakika wa kuwalea. Reforms, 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 reforms ni wimbo wa kitaifa ndani ya taifa la Tanzania. Reforms iheshimiwe, reforms iheshimiwe, reforms iheshimiwe, reforms iheshimiwe. Reform, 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 reform ni furushi lililotupwa kutoka kwa Mungu liingie kwenye akili za Watanzania wenye akili ya kujitambua na wenye kumjua Mungu na wenye kumtukuza Mungu na wenye kutambua kwamba hii ardhi ya Tanzania imetengenezwa na Mungu, wenye kujua kwamba wao wamesababishwa na Mungu ili wazaliwe Tanzania. Reforms ina lazima iingie kwenye ubongo wao na kwenye mioyo yao ili wajue utaratibu wa kuishi kwa haki. Reforms zitasababisha hata wajasiriamali wasisumbuliwe. Reforms zitasababisha hata bodaboda wasisumbuliwe. Reforms zitasababisha hata wafanyakazi kama vile wafanyakazi wa ngazi za chini waishi kwa furaha. Reforms zitasababisha watu wote tuwe sawa. Reforms itasababisha mara nyingine hata kwenye upande wa kilimo tusiwe na magharama ya ajabu ajabu. Reforms zitasababisha hata njaa ipotee, maana tutatengeneza mabwawa ya kumwagilia kutosha.
Tutaleta magreda ya serikali, tutaleta makatapila, tutaleta mpaka na matrekta ya serikali. Tutahakikisha tunatengeneza skimu za umwagiliaji kila wilaya kwa sababu ya reforms. Reform, reforms, reforms. Reforms ndio wimbo wa ndani wa kitaifa. Reforms ndio wimbo wa kitaifa. Ikikatalika reforms itakuja no election. Ikikatalika reform itakuja no election. Reforms. Reforms. Reforms italeta amani. Reforms hata kina Gwajima watakuwa wanahangaika hangaika namna ya kwenda kusali wakasalie wapi. Reforms itasababisha hata upande wa Wasukuma vijijini, wakulima vijijini watapelekewa barabara za lami kwa sababu ya reforms. Sababu ya reforms. Reforms itasababisha mara nyingine hata migogoro ya ardhi itakwisha. Reforms itasababisha hata migogoro ya wakulima na wafugaji haitokuwepo. Kutakuwa reforms ni maelewano. Reforms ni kukaa kwenye meza mkashauriana. Reforms ni utaratibu wa makubaliano ya watu baina ya mtu mmoja na kuendelea. Reforms. Reforms. Reforms ni kitu kama mizani ya kuweka utaratibu wa mazungumzo. Reforms hata kwenye familia mbona ipo? Tunakula chakula cha jioni, tunakaa na watoto wetu, tunakaa na vijana, tunakaa tunawasiliana kwamba kesho tunaenda wapi, tunaenda wapi. Hapana baba, tungefanya reforms hiyo inaitwa. Hamjui maana ya reforms? Hamjui maana ya reforms? Reform. Reform iheshimiwe. Reform iheshimiwe. Atakaye kanyaga reform, atakaye kanyaga reform, ni bora uchezee, ni bora uchezee kitu kingine kuliko kuchezea reform, kuliko kuchezea reforms. Kwa maana nyingine ni bora ukanyage uchezee vitu vingine kuliko kuchezea maelewano. Maelewano, maelewano, makubaliano na mashauriano. Hiyo ni reforms. Reforms. Tunahitaji kila mmoja aheshimiwe mawazo yake. Wa Tanzania, sisi sote ni watu wazima. Acheni kabisa viburi viburi vya ajabu ajabu. Sisi wote ni wa Tanzania. Mimi mwenyewe siwezi nikaleta kiburi ndani ya familia yangu. Mimi mwenyewe siwezi nikaleta kiburi juu ya watoto wangu. Natakiwa tutengeneze utaratibu wa kusikiliza maoni yote. Usikilize upande zote. Kwa mama mwenye nyumba mheshimu, hata kama wewe ni baba wa familia. Kwa watoto waheshimu mawazo hata kama wewe ni baba wa familia. Isipokuwa kama mawazo yakiwa tofauti, pinga kwa hoja kwamba wanangu, tukiuza hii gari mnajua kabisa kwamba hivyo na bado tunahitaji kulima mwakani, tutasombea nini mazao yetu? Hoja hiyo. Lakini kama kuna mawazo ambayo ni mazuri yenye hoja nzuri hata ya mtoto inabidi uyasikilize. Hiyo inaitwa reforms. Sasa katika taifa tunataka reform. Tunataka makubaliano, tunataka ushauriano, tunataka maelewano, tunataka kukaa meza moja, tunataka kukaa kama taifa moja, tunataka kukaa kama ndugu mmoja. Tusidharauliane. Reforms tunaitaka. Reforms tunaitaka. Reform. Asante Mungu, ukapenya kwenye mioyo ya Watanzania. Mungu ukafanye mioyo iliyo migumu ipondeke pondeke kwa utukufu wako na kwa neema yako, ikaishi sawa na mapenzi yako Mungu. Wewe ni Mungu usiyekuwa na mfano, usiyeshindwa lolote Mungu. Tunakuomba Baba, usije utakuka Mungu, tunakuomba utunusuru na mazingira ya vita ya Goliati na Daudi. Hatutaki kuumizana. Tunahitaji amani, tunahitaji upendo. Wewe ni Mungu usiyeweza kushindwa. Amen. Baba, utukufu wako kabarikiwe. Baba, utukufu wako katukuzwe. Baba, mawazo yako na nguvu zako na kila kitu Mungu katika ulimwengu vikakae chini ya taifa, vikakae juu ya taifa letu, ili taifa hili liwe chini ya mawazo yako Mungu, tukaenende sawa sana mapenzi yako katika jina lako. Hata nyumba za ibada zikaheshimiwe, hata vyombo vyetu vya taasisi zote za kiserikali vikaheshimiwe, hata raia nao wakaheshimiwe. Baba, hatuhitaji mafarakano katika taifa letu, tunahitaji neema na utukufu katika taifa letu. Amen.
Samia we kikojozi, We kikojozi, Samia hatukutaki, Kikwete hatukutaki, wana CCM hatuwataki, muachie madaraka. Samia kikojozi huyo, kikojozi, Samia kikojozi huyo, kikojozi, Samia hatukutaki, Kikwete hatukutaki, wana CCM wote nyie hatuwataki. Mpite kushoto, mpite kushoto, mpite kushoto, muachie nchi yetu. Samia kinya kinya huyo, kinya kinya, mara ya mbovu huyo, kinya kinya. Samia hatukutaki, hatukutaki, acha madaraka, hatukutaki. We Samia, nikwambie, hakuna Mtanzania yote anayekutaka we. Bibi kizee, kinya kinya, unajenyewe unajarishia, hatukutaki. Acha madaraka we pamoja na huyo bwana wako, mpenzi wako, king'asti chako Kikwete. Unachezea king'asti nini wewe? Mmeamua kubaka mpaka taifa lote ambavyo hamna hata akili. Familia zenu zote matia ndani. Nasema tena, kutoka Zanzibar na kuja kutoka kutupanda kichwani, kutoka Zenji ukavuka mto kuja kutupanda kichwani, hatutaki. Rudi huko huko, rudi huko huko ulikotoka. Hutufai na haufai kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe pamoja na Jakaya. Jakaya, muda wako umeshakwisha. Huko Ikulu unafuata nini? Hata kama huyo mwanamke wako yuko Ikulu, demu wako yuko Ikulu, Samia. Kwa nini msitafute kazi nyingine za kufanya? Mnapenda tu kukaa mnatulia, kukaa kwenye viti, utumwe kule, utumwe kule, utumwe kule. Samia amekaa pale kama kimvuri. Yaani kawekwa pale kama sanamu. Unajua ile sanamu?
Pamoja kuwa mimi sio mtabiri, mimi sio nabii, wala mimi sio mtu labda wa ramli kwamba naweza nikafanya kitu cha kesho nikakijua, lakini hii ndoto niliyoota leo, hii lazima niwashirikishe Watanzania wenzangu. Nimeota hivi, kuna ile nyimbo ile inaimbwa, hili limeniumiza sana, nasema hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie, mbona umetuacha sasa. Yaani hii nyimbo ni ya huzuni, lakini nimeota mwezi ujao nyimbo hii itatrendi kwenye posti za watu maarufu, itatrendi kwenye posti mbalimbali, kwenye akaunti tofauti tofauti. Lakini cha ajabu sasa, kilichofanya mimi niwashirikishe hapa kwamba ninaotaga ndoto nyingi na siwaambii, kilichofanya niwashirikishe hii ni kwamba nilichokiota ni kwamba hii nyimbo imepostiwa, lakini chini pale kwenye comment ni comment za furaha, comment za watu wanafurahia kweli kweli. Sasa nikajiuliza, hii nyimbo ni ya huzuni, hii nyimbo inahuzunisha, unaambiwa nitaniliza, kulia ni huzuni. Kwa nini comment nyingi watu wamefurahi, watu wanasherehekea kwenye comment? Nikasema hapana, hili lazima niwashirikishe Watanzania wenzangu. Kwa hiyo jamani, kwenye maombi yenu tuombe sana. Hii nyimbo kutrend hii sio ishara nzuri, lakini yote 9 10 Watanzania wenzangu, tuwaombee ndugu zetu kule Rukwa, tuwaombee wale waliokamatwa na polisi, wapo kituo cha polisi kwa mujibu wa taarifa, tuwaombee watoke salama, walioumia wapone, na wale ambao inasemekana waonekani wapatikane salama. Lakini tuombe sana sana sana. Reform.